Habari ndugu yangu, nikukaribishe tena tunapoendelea kujifunza kwenye somo letu la kufahamu kuhusu upendo, na tuko kwenye kipengele cha kwa nini tujifunze kuhusu upendo. Utaungana na mimi kwamba tunaishi katika wakati ambao watu tunalaumiana, tunaambiana kwamba tatizo hili tunaloliona anatakiwa mtu fulani alitatue. Hii yote ni kwa sababu bado hatujafahamu kuhusu upendo. Tutakapofahamu kuhusu upendo, tutagundua kuwa tatizo lolote tunaloliona kwenye jamii yetu ni ishara kwamba Mungu anataka tulitatue. Tatizo lolote tunaloliona kwenye jamii yetu ni ishara kuwa Mungu anataka tulitatue. Linaweza likawa ni tatizo la kiroho, linaweza likawa ni tatizo la kiumaskini, linaweza likawa ni tatizo la magonjwa na kadhalika. Kila mmoja wetu amepewa uwezo na Mungu wa kuhakikisha ana uwezo wa kutatua tatizo fulani. Ni tatizo gani ambalo linaisibu jamii yako? Ni tatizo gani ambalo linaisibu Tanzania? Mimi na wewe tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayatatua hayo matatizo na si kuiachia serikali tu. Tutakapoendelea kujifunza kuhusu upendo, tutaona kuwa kupitia kutumia platform mbalimbali kama uanzishaji wa taasisi binafsi, kama kupitia rasilimali zetu za kifedha, kama kupitia muda wetu na kadhalika, tunaweza kuwa sehemu ya kutatua matatizo katika jamii. Dunia inakusubiria kutatua tatizo. Asante sana ndugu yangu, na nikutakie Jumapili njema.